Mwananchi anaweza akaona kwamba si nilishaboresha mwaka jana, kumbe lile ni tofauti na hili.
Mhm.
Kwa hiyo mkurugenzi, karibu sana, na tungependa uanzie hapo. Tofauti ya madaftari haya mawili ni lipi?
Nashukuru sana Safari FM 89.3 Mtwara ambayo ni na mikoa ya jirani Ruvuma pamoja na Lindi.
Mm.
Niwapongeze sana kutupa fursa kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu ya mpiga kura.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana kwa swali la tofauti kati ya daftari la kudumu la wapiga kura na orodha.
Mm.
Lile sio daftari, labda nisaishe, ni orodha ya daftari la kupiga kura.
Eh, orodha. Okay. Ndio.
Orodha ya daftari la kupiga kura ni orodha inayoorodheshwa na TAMISEMI wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na orodha ile mtu anakwenda kuandikishwa jina, hapati kadi ya kupigia kura, inakuwa ni jina, na orodha ile inaandikishwa kila baada ya miaka 5 ili wananchi wa mtaa husika waweze kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe wa serikali ya mtaa, na vituo vyake huwa kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji na mtaa, kwa sababu ndio eneo la uchaguzi kwa upande wa serikali za mitaa.
Mm. Mhm. Mm. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo uchaguzi wa mitaa ni kwamba ni lile sio daftari lao la kudumu, na saizi ukienda kuuliza orodha ile iko wapi, ile haipo tena, kwa sababu kazi yake imeshakwisha, na huwa inafanyika kila baada ya miaka 5.
Mm. Ndio. Mm. Naam, naam.
Lakini kwa upande wa tume, daftari la kudumu la wapiga kura limeanzishwa kwa mujibu wa katiba, ibara ya 5 ibara ndogo ya 3A imesema bunge litatunga sheria na vitu vingine kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura.
Mm. Ndio. Naam.
Daftari la kudumu la wapiga kura kwa ambalo linatumika kwa sasa limeanzishwa rasmi mwaka 2015 kwa njia ya kielektroniki, lakini lilikuwepo huko nyuma kwa njia ambayo sio ya kielektroniki.
Ndio.
Kwa hiyo tangu 2015 daftari la kudumu la wapiga kura limeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya 3A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Na ibara inasema daftari likianzishwa itakuwa linarekebishwa kila mara mbili kabla ya baada ya kumalizika uchaguzi mkuu wa kwanza na kabla ya uchaguzi mkuu wa pili.
Ndio.
Na uboreshaji huu unashughulikia mambo matano. Labda niseme uboreshaji wetu tofauti na wa TAMISEMI ni kwamba kwanza si unapata kadi.
Ndio.
Lakini pili, kumbukumbu zako zinatunzwa maisha yako yote, zinatambulika na hauhitajiki kila baada ya kila wakati wa uchaguzi kwenda kujitokeza kwenda kuandikisha tena.
Naam, naam. Zinatambulika. Naam. Mm. Ndio tena.
Hapana. Ila TAMISEMI kujiandikisha mwaka jana, ikija 2029 utaandikishwa tena, ikija sio mwaka 2000 utaandikishwa tena, kwa sababu unaishwa kwenye orodha ya daftari la kupiga kura, ni orodha ile.
Mhm. Tena ndio. Mm. Ndio, ndio.
Sasa sisi tume uboreshaji wa daftari la kupiga kura, daftari la kupiga kura kwa kipindi kama hiki tunaboresha sasa ile daftari kwamba lipo la kudumu, tunaliboresha.
Mhm. Mm. Ndio.
Tunaliboresha kwa vitu vingapi? Vitu vitano.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kuandikisha Watanzania wote ambao wana sifa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura.
Ndio.
Moja sifa ya msingi kabisa ni kuwa Mtanzania na kutimiza umri wa miaka 18 kipindi hiki au zaidi, au utakapotimiza umri huo wakati wa uchaguzi, ni kwa mujibu wa ibara ya 9.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini pili, tunatoa fursa kwa wapiga kura ambao kwenye daftari ambao kadi zao zimeharibika na zimepotea.
Naam.
Kwa tofauti tayari iko hapa kwamba wakati wa orodha ya daftari la wapiga kura hupati kadi kule, sisi unapata kadi ambayo kipindi kama hiki kama kadi yako iliharibika au ilipotea, unapewa fursa kwenda kupewa kadi nyingine mpya kwa sababu kumbukumbu zako zipo.
Hupati kadi ndio. Nyingine ndio. Zipo ndio.
Lakini lingine, daftari letu linatoa fursa kipindi kama hiki kwa watu ambao wanataka kubadilisha taarifa zao.
Ndio.
Kwa mfano, hakuwa shehe, sasa ni shehe, anataka ionekane hadhi yake ya ushehe pale. Hakuwa padri, anataka kuonyesha hadhi yake ya upadri.
Mm. Ndio.
Hakuwa askofu, hakuwa mchungaji, au hakuwa misezi, au hakuwa dokta au profesa, anataka hadhi yake ionekane kwenye kadi.
Ndio.
Ndio kipindi hiki anakwenda na kadi ya zamani, anaiweka pale, jamani, nataka nibadilishe mimi kadi nipate kadi nyingine mpya, kwa maana kubadilisha taarifa.
Ndio. Ndio.
Lakini inawezekana jina limekosewa pia.
Mm.
Na hiyo daftari TAMISEMI hakuna fursa hiyo, kwa sababu ile ni one time, ni ya muda mmoja tu.
Naam, naam. Mfupi kabisa ndio.
Ukishaweza uchaguzi, ngoma ile inafungwa na halionekani tena.
Ndio.
Lakini fursa nyingine ni kutoa fursa kwa watumishi, kwa wananchi ambao wamehama kwa sababu kifungu cha 14 na kifungu cha 19 na kifungu cha 16 kwa ujumla wake vinasema mtu mkazi wa kawaida atajitokeza kuja kujiandikisha kura katika eneo la uchaguzi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa mujibu wa kifungu cha 16, eneo la uchaguzi ni kata au jimbo.
Jimbo, okay.
Kwa kama umehama kata na kama umehama jimbo, basi ni fursa yako kwa sasa kwenda kuhamisha taarifa zako kutoka jimbo la Tunduru kwenda jimbo la Masasi ambao umehamia Masasi.
Okay. Ndio.
Ni kutoka jimbo la Mtwara vijijini umehamia Mtwara manispaa, unakuja kubadilisha taarifa yako Mtwara manispaa.
Naam, naam.
Lakini na mwisho kabisa tunatoa fursa sasa kuwafuta watu ambao wamepoteza sifa za kwenye daftari.
Ndio.
Ndio maana daftari la kudumu, kwamba watu wote wamepoteza sifa. Mojawapo ni kwamba pengine Kwa mujibu wa sheria za nchi hii imethibitika mtu huyu hana akili timamu.
Okay.
Daktari amethibitisha kwa mujibu wa sheria.
Ndio, ndio.
Sio una mtu katembea tu barabarani hana akili timamu kwamba hapana, umemthibitisha hana akili timamu
Nani vyeti vionekane?
na daktari athibitishe.
Okay.
Ni kwa mujibu wa sheria. Sio tu kumbandika mtu kama huyu umemdania afu unasema muone kwenye daftari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kumuondoa mtu ambaye amepoteza sifa mojawapo ni ikithibitika kwa mujibu wa sheria za nchi hii kwamba mtu hana akili timamu, na ikithibitika kwa mujibu wa sheria za nchi hii kwamba mtu huyu amewekwa kizuizini kwa sababu ya tatizo la ugonjwa wa akili.
Naam. Ndio. Naam, naam. Akili ndio.
Ikithibitika kwa mujibu wa sheria za nchi mtu kuwekwa kizuizini kwa ridhaa ya rais.
Naam.
Ikithibitika mtu ameomba uraia wa nchi nyingine sio raia wa Tanzania.
Naam. Mm.
Ikithibitika mtu ana utii, ana kiapo cha utii wa nchi nyingine, au ikithibitika mtu amefungwa zaidi ya miezi 6 gerezani, au amehukumiwa hukumu ya kunyongwa gerezani, na makosa mengine yote ambayo kwa mujibu wa sheria za nchi hii yatamuondolea mtu haki ya kuwa mpiga kura.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hawa wanaondolewa kwenye daftari.
Okay.
Kwa ni mambo matano, kwa tofauti ya ile daftari, orodha ya daftari la wapiga kura la TAMISEMI na orodha ya na daftari la kudumu la wapiga kura kwa upande wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio. Naam. Wakati tutapata elimu pale kwa swala zima la mwaka huu daftari litaingia moja kwa moja mpaka magereza. Sasa najiuliza swali, wafungwa gani ambao watakuwa wanaangaliwa kuna hiko kipengele?
Nakushukuru sana. Ukisoma kifungu cha 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani kinasema kwamba mtu ambaye amehukumiwa zaidi ya miezi 6 gerezani hatakuwa na haki ya kupiga kura au kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Mm. Ndio. Okay. Miezi 6.
Akiwa amefungwa zaidi ya miezi 6 gerezani hatakuwa na haki ya kupiga kura.
Miezi 6. Okay, sawa.
Na hiyo itoka kwenye ibara ya katiba ipo.
Ndio.
Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inatoa fursa kwa Mtanzania yoyote mwenye miaka 18 ana haki ya kikatiba ya kupiga na kupigiwa kura.
Naam, naam. Bila shaka kabisa.
Lakini ukisoma ibara ndogo ya pili inasema haki hiyo hapo juu inaweza ikanyang'anywa tu iwapo mmoja ya makosa akiwa amemkamata mtu makosa ya jinai ambayo amemfanya aende mahakamani kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge.
Aha.
Sasa sheria ya Bunge imetunga kwa mtu ambaye atakuwa amehukumiwa zaidi ya miezi 6 gerezani hatapata fursa kwa mpiga kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yule ambaye amehukumiwa chini ya miezi 6 na mahabusu kwa upande wa Tanzania bara.
Mm. Ndio.
Tanzania bara tuna wafungwa ambao wanahukumiwa wanakaa gerezani.
Mm. Ndio.
Kwa upande wa Zanzibar wenzetu wana wanafunzi wanakaa vyuo vya mafunzo.
Mm. Naam, naam.
Ni wale wale sisi wale wanaita wanafunzi, sisi tunaita wafungwa.
Wafungwa ya.
Kwa hiyo mwanafunzi au mfungwa ambaye amehukumiwa chini ya miezi 6 atapata fursa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura, na mahabusu atapata sifa kwa mpiga kura.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini atapiga kura moja tu, kura ya rais.
Mm. Ndio.
Anakosa haki ya kumchagua diwani na mbunge kwa sababu huyu mtu anatambuliwa, anahesabika kwamba sio mkazi wa kawaida katika eneo husika.
Ndio.
Ukisoma kifungu cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani kinasema mkazi wa kawaida ni yule mtu ambaye anakaa kwa muda mrefu au muda mfupi na ni maisha yake ya kawaida.
Aha. Mm.
Sasa huyo mfungwa sio maisha yake ya kawaida kwa pale gerezani.
Kabisa, kweli kabisa.
Kwa anakosa haki ya kupiga kura zote tatu, na hata mgonjwa ambaye amekaa muda mrefu katika eneo la hospitali anakosa haki ya kupiga kura zote tatu.
Naam.
Kwa hiyo mfungwa hata kama akifungwa hapa kwa tuseme hii ni mtaa wa Shangani na gereza liko mtaa wa Shangani, ni kwa sababu tu amezuiliwa kwa namna yote ya kisheria, anakosa haki ya kumpigia diwani, anakosa haki ya kumpigia mbunge, atapata haki ya kumpigia Mheshimiwa Rais.
Mm. Ndio. Ndio. Naam, naam. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wafungwa waliokuwa zaidi ya miezi 6 na wanafunzi waliokuwa chini ya miezi 6 na wanafunzi waliokuwa chini ya miezi 6 na mahabusu.
Naam. Mm. Ndio.
Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka utaratibu, itakwenda kuandikishwa kuwa wapiga kura.
Mm.
Akitoka gerezani wakati hukumu yake imeisha, na kama daftari kwa limeshakamilishwa kuboresha, basi atakosa haki ya kupiga kura kwa sababu daftari orodha yake ya kupiga kura haitakuwepo kula na kukwenda tena.
Ndio. Mm. Naam. Ndio, ndio.
Kwa atakuwa amekosa haki ya kupiga kura.
Naam.
Lakini akitoka daftari linaendelea kuboresha na kubadilisha taarifa zake, na akienda kwenye mtaa husika atapiga kura zote tatu, sasa kumchagua diwani, mbunge na rais katika eneo husika.
Mhm. Ndio. Ndio.